Psalms 100 verse number 4. Enter into his gates with thanksgiving and into his courts with praise. Be thankful unto him and bless his name. Ili tuingie kwa Mungu kuna malango. There are gates, there are doors. Ni nani Mungu anaambia aingie katika malango yake akimshukuru? Ni watakatifu. Na Mungu anajua kuna malango ameweka. Tukimshukuru tunaingia ndani. Lakini hii malango haijafunguka, haijakaa wazi. It is not open. These doors are closed. Hii malango imefungwa. Na hii malango ambayo imefungwa, wakati tunashukuru Bwana tunaingia, kwa sababu kuna mambo mengi ametuwekea ndani. Kwa hivyo funguo ya kufungua hii malango ni nini? Ni sadaka ya shukurani. It is a thanksgiving offering, sacrifice. Wakati tunamshukuru Bwana na vinywa vyetu, kuna malango inafunguka. Na lazima tutafute hiyo funguo. Ukiingia katika hiyo mlango lazima kuwe na thanksgiving. Lazima uzitoe. Na Mungu anajua watu lazima waingie. That's why he has said enter. Hebu sikia hii Biblia imesema vizuri. 100 verse number 4. Enter into his gates with thanksgiving. Enter. Kwa hivyo kuna watu watapata hekima ya kuingia. Na hekima hii ambayo watu watapata ni ya shukurani. Kuna maneno mawili katika Biblia ukiyapata, especially in King James Version, they mean the same. Praise and thanksgiving. They mean the same thing. Praise and thanksgiving. These two words are synonymous. They are the same. Praise and thanksgiving. Kwa hivyo wakati tunamshukuru Bwana, sio wakati wa kuambia turukaruke, hapana. Inside the inner man tunajua tunaingia katika malango ya Bwana ambayo ni ya baraka. I don't know about you, lakini mimi najua kitu moja tu. Ukifunguliwa tu State House, uingie tu, ukutane na rais wa nchi hii bila kupingwa na hawa Red Beret na wengine protocols, upate tu kukaa na yeye, hai maisha yako haitabakia sawia. Na ikibakia utakuwa mjinga sana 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 sana. Ukiingia tu kwa mfalme, huwezi ukaitiza gumu, mandazi, chapo, yani ni vitu ambavyo vya kuisha. Itisha vitu ambavyo utaishi. Solomoni akafunguliwa malango, akaulizwa itisha chochote unataka. Huna habari. Ni malango ilifunguka kwa sababu alitoa sadaka ya shukurani. Akatoa sadaka ya shukurani kama vile baba yake Daudi alikuwa amempangia, mpaka akaguza Mungu. Na wakati manukato ikaingia, manukato ya dhabihu ikafika mbele za Bwana, Mungu akamuuliza Solomoni, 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 Solomoni. Akaulizwa na Mungu, itisha chochote unataka nitakupatia. Akasema nataka hekima. Mungu akatizama akasema, haya, kuna watu wananijua vizuri, huyu anataka hekima. Hekima huwezi kula ukipatiwa hekima. Hekima si nyama, si mandazi, si patepate, hapana, si basi, hapana. Lakini Solomoni akajua, nikipata hekima vinono vyote ni vyangu, malango yote itafunguka. Wakati umefika wapendwa, tukaelewe kuna malango ambayo tunahitaji kuingia, na hatuwezi tukaingia ovyo ovyo. Hiyo malango inaingia, mtu anaingia kwa sifa. Nyua za mfalme. These are called the courts of our God. Nyua za Bwana. Tukiingia hapo, tunaingia Na sifa. Na sifa ni nini? Si kurukaruka, ni kumwambia Bwana, wewe ni Mungu wa majeshi, ninakujua kwa sababu siku ambazo nikawa mgonjwa, ukaashiria mkono wako, nikainuka tena. Siku ambayo nilikuwa nimefungiwa nyuma na landlord, akaweka kifuli kubwa ikafunika yangu, ukatokelezea Baba, pesa ikatokea mahali ambayo sikupanga, nikamlipa, nikawa huru, nikakamatwa na mapolisi, lakini Bwana ukatokelezea, nikaachiliwa. Ayayayayayaya, pokea sifa, pokea sifa. Matendo yako ni ya ajabu, kwa sababu mimi nilikuwa nduni, sikuwa ninaweza kusimama mbele ya watu, nilikuwa na aibu, nilikuwa nimejaa soni katika uso wangu, singesimama mbele ya watu, lakini Bwana ukanipindua, ukanifanya upya, ninasimama mbele ya watu. Kila mtu anajua mahali amepitia katika mwaka huu. Mwaka huu ungekuwa mbaya, ungekuwa mbaya, hatungekuwa hai. Lakini Mungu ndiye amekuwa mzuri, mwema, akaachilia neema nyingi, ndiposa anastahili kupatiwa shukurani. Hii nataka yule mtu ambaye ako na hekima ya kusikia mambo ya kiroho asikie. Different families have different gates open. Jamii ziko na malango tofauti ambazo zinastahili kupigania kiroho ili hizo malango zifunguke. Haya. Mahali nimezaliwa kuna malango tunapigana yafunguke. Mahali umezaliwa ni tofauti na mahali nimezaliwa. Kuna watu malango yao magonjwa imekithiri. They need doors of healing to open. Kuna watu malango imejaa ufukara, poverty. Wanahitaji malango ya utajiri ifunguke. Kuna jamii malango yao ambayo imefungwa ni kutofaulu katika masomo. Wanahitaji malango ya kufahamu na kuelewa masomo ifunguke. Kuna jamii hawafanikiwi, wakianza jambo inavujika. Frustration. Doa akianzisha inavujika. Akioleka anafukuzwa. Akioa mama anatoroka. Hizi ni malango tunahitaji kufungua ili tukaweze kuingia. Malango ingine ni ya kifedha. Financial doors zimefungana kabisa. Hata mtu mpatie pesa aanze business itaanguka tu. Ingine ni social interaction. Kuna watu kwao hakuna wageni, hakuna. Kama hii Disemba wakichinja inakanda tu, inaleta mainzi tu, hakuna wageni. Pengine maumbo wakikuja kutafuta mafupa nje, lakini wageni hakuna. Niliwaambia hadithi, kuna mzee ambaye alikufa, hata pasa anamjua. Wakati alikuwa hai hakuna mtu alikuwa anaenda kwake. Kienda nafukuza yeye na panga. Akakufa. Sikufa lazima watu watafute maombolezo, matanga. Watu wanakuja, wanasimama kwa fence. Wanaingia kwa shamba ya jirani, kwa jaba ya jirani, wanasimama kwa fence. Wanakaa hapo. Wale wako ndani ya boma wameleta maombi wachache. Watu wengi wako kwa fence. Mchungaji akisema kaeni chini, some Biblia, wanakaa chini upande ule mwingine, na hapa wanakaa chini. Ndiposa watu wakaulizana, na hii ni nini inaendelea? Na kuna watu wana ujasiri wakaendea wakauliza, kwa nini mnakaa huku? Sema we, hey, huyu akiamka tafukuza zizi na panga. Hata siku ya maziko hakuna mtu alikuja.
By the way, hata mimi sikuenda. Si ati niliogopa aziamke, lakini sikuenda, nilikuwa na shughuli. Sasa nataka niseme hivi. Socially kuna watu wamefungikana kabisa kabisa. Wamefungikana. Umesoma vizuri sana, your CV is good, excellent. Unaenda una present katika interviewing panel. Ulikuwa umetuma online, wameziangalia, wamezikagua. Ukiingia wewe mwenyewe tu, anasema hapana, this is not the owner. Hawakwambii, nakwambia tu wewe enda tuta communicate. That's the end of the story. Ni malango yako ya kufanikiwa kupitia masomo imefungwa. Na ni vizuri tujue hii malango tutavunja, kwa sababu ni mambo ya kiroho ili tuweze kuingia. Na nimekuambia hata nisiposema kitu kingine baadaye, hii usiwezi sahau. Entering the gates of our God. We must go there. We must go there. Nataka niongee na mtu ambaye ako serious. If you have been affected, nataka tusimame dakika kama mbili tuvuja vuja hiyo malango ili tuingie. Nilienda mahali huku Embu. Embu. Ukipita mahali inaitwa Runyenjes. Huku mbele kidogo. Watu wale wametoka huku wanajua. Nikifundisha wachungaji theolojia, mmoja akaniambia shamba yangu ni nzuri sana lakini haitoangi kitu. Mwingine akaniambia nimekodisha shamba na mwaka wa kwanza ikatoa mzuri. Saa hii nimelima na kumenyesha mvua hakuna kitu. Nimeambia mwenyewe ameenda akafanya vituko, akafanya mazingaumbwe. Nikaambia tutaomba. Kafunga, tukaenda huko. Tukaomba na tukamwaga mafuta. Shamba ya kwanza ilikuwa haitoi kitu, mwenyewe akaanza kuvuna within the first season. Hii ya pili, yule mzee ambaye alikuwa ameenda kurogaroga, amemkodisha shamba, tukatangaza ikiwa hata akili yaokoke na akufe tu. Exodus 22:18. Do not allow a witch to live. Kwa nini Mungu ameandika Biblia amesema mchawi asihurumiwe, wewe unahurumia ati tuombee, obea, obea yeye aokoke? Anaokoka afanye nini? Na Mungu amesema asiombewe. Even in the book of Acts chapter 8 verse number 9, Simoni mchawi alikuwa amepambaza, pumbaza, kufinyilia watu katika kijiji cha Samaria. Walikuwa anasema yeye ni Mungu, yeye ni a special power, supreme power. Lakini wakati mitume wameingia huku, akaona nguvu zake ni nduni, hakuna kitu, akaanza kuokoka. Lakini baadaye akaanza kutafuta hera awalipe, awahonge, wampatie nguvu za Roho Mtakatifu. Alimlaani mpaka akanyenyekea. Nataka niseme nini? Kuna mambo ambayo anataka fujo. Mahali nimezaliwa mimi, shamba ilikuwa haitoki kitu. Na inabidi tukaomba, si mwaka wa kwanza, pili, tatu, nne. Mahindi ambayo inatoka katika shamba hiyo ni saizi hii. Mpaka mama yangu mzazi ambaye ni mkongwe akaniambia, sasa hii mahindi imetoka kwa shamba yangu hii. Nikamwambia imetoka kwako. Shamba yaani ilikuwa haitoki kitu. Ni malango ya kubarikiwa kupitia mavuno ya shamba. The earth is the resource. Na ikiwa shamba, your resources are cursed, ikiwa utajiri wako na mali imelaaniwa, huwezi ukafaulu. Jeremiah 22:29. Kijana ambaye anaitwa Koni akalaaniwa asiwe kitu, hata uzao wake, watoto wake wasiwe kitu, mchanga wake ukalaaniwa. His soil was cursed. Lazima tutakase, hatutaondoka, hatutauza hiyo shamba.
Hatutauza hiyo ploti, hata hiyo ng'ombe ambayo imekaa miaka 3 bila kutafuta dume, tutaiombea saa hii na itatafuta dume, na wewe utapanda na utavuna. Hata hiyo kuku ambayo haitagi inakaa kama jogoo na ni ya kutaga mayai, itaanza kutaga mayai. Ayakakakatakayanda. Wakati unapeana sadaka ya shukurani, favor opens before you. Psalms 50 verse number 14 to 15. Offer unto God thanksgiving and pay your vows unto the Most High. And call upon me in the day of trouble, and I will deliver you, and you shall glorify me.